Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala aliandika barua kumpelekea mama yake kipindi yuko Misri. Akaandika barua kumpelekea mama yake akimtaka udhuru kwamba amuie radhi kwa kuchelewa kurudi nyumbani kwa sababu ya khidma anayoifanya ya kuieneza ilmu, kuwafundisha watu na kuitawanya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaomba udhuru kwamba mama yake amsamehe katika hilo. Ilipomfikia barua mama yake, sikiza majibu aliyosema mama yake kumjibu mtoto wake. Anasema, waladi alhabibu arradhi, mtoto wangu kipenzi mwenye kuridhiwa, Ahmad ibn Taymiyyah, ewe Ahmad ibn Taymiyyah, wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu wa ridwan. Akaitikia salamu yake. Fa innahu wallahi, hakika mambo yalivyo na apa kwa Allah, limithli hadha rabbaituk, kwa mfano wa hilo unalolifanya huko uliko ndio maana nikakulea mimi, nimekulea kwa ajili ya hilo unalolifanya huko katika miji. Walikhidmati alislami walmuslimina nadhartuk, na kwa sababu ya khidma kutumikia Uislamu na Waislamu nimekuweka wewe nadhiri, nimeweka nadhiri kwako wewe. Wa ala shara'i ad-dini allamtuk, na juu ya sheria za dini ya Allah subhanahu wa ta'ala nimekufunza wewe. Wala tadhunnanna ya waladi, na usije ukadhania kabisa ewe mtoto wangu, anna qurbaka minni, kwamba ukaribu wako wewe kwangu mimi, ahabbu ilayya min qurbika min dinik, kwamba unapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kuwa wewe karibu na dini yako. Usije ukalidhania hilo kwamba mimi utakapokuwa karibu na mimi na kuona unanitembelea, kwamba hilo linapendeza zaidi kwangu mimi kuliko ninavyopenda unavyojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema, na kadhalika wa khidmatika lilislami walmuslimina fi shatta al-amsar, na kadhalika hilo halipendezi kwangu mimi kuliko vile unavyohudumia kwako Waislamu, Uislamu na Waislamu katika miji tofauti tofauti. Hilo linapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kuwa karibu na mimi. Kisha asema, bali ya waladi, bali ewe mtoto wangu, inna ghayata ridai, hakika ukomo wa radhi zangu, inna ghayata ridai alaik, hakika ukomo wa radhi zangu juu yako wewe, la yakunu illa biqadri ma tuqaddimuhu lidinika walilmuslimin, haziwi radhi zangu ukomo wake juu yako wewe isipokuwa kwa kadri ya vile ambavyo lile utakalolitanguliza katika dini yako, kadhalika na kwa Uislamu. Yani radhi zangu haziwi juu yako wewe isipokuwa kwa kadri utakavyotanguliza wewe jambo la dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kile utakachokitanguliza, kila unavyojitahidi katika dini ya Allah, kadhalika kuwahudumia Waislamu, ndivyo radhi zangu zinavyozidi. Wa inni ya waladi, na mimi hakika mimi e mwanangu, lan as'alaka ghadan amama Allah an bu'dika anni, sitokuuliza mbele za Allah siku ya kiyama kuhusu umbali wako wewe kuwa mbali na mimi, sitokuuliza jambo hilo. Lianni a'lamu aina wa fima ant, kwa sababu mimi najua uko wapi na ni kitu gani unachokifanya, uko juu ya jambo gani, yote haya nayajua. Walakin ya Ahmad, lakini e Ahmad, saasaluka amama Allah, nitakuuliza mbele za Allah, wa uhasibuk, nitakuuliza mbele za Allah, in qasarta fi khidmati dini llahi wa khidmati atba'ihi min ikhwanika almuslimin, nitakachokuuliza mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ni kuzembea kwako katika kuitumikia dini ya Allah jalla wa ala, kadhalika kuwatumikia wafuasi wa dini ya Allah jalla wa ala katika ndugu zako Waislamu. Kisha akasema, radhiyallahu anka, akuridhie wewe Allah, wa anara bil khairi darbak, na ang'arishe atie nuru kwa khairi Allah subhanahu wa ta'ala njia yako, wasaddada khutaka, na afanye sawa mapito yako, maana akujalie wewe mwanangu upite katika mapito hayo unayopita, na itengeneze njia yako katika kueneza dini ya Allah jalla wa ala na kuitumikia na kuwatumikia Waislamu. Wa jama'ani Allah, na anikusanye mimi Allah, wa iyyaka, na wewe, tahta dhilli arshi rahman yawma la dhilla illa dhillu, chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah. Angalia mama huyu namna alivyokuwa akimtengeneza mwanaye katika dini na malezi aliyokuwa nayo. Ni wazazi wangapi leo ambao wao ndio maadui wakubwa wa vijana wao wanaosoma dini, hawataki kuwapa sapoti, bali wanawatukana na kuona kwamba dini haina chochote. Bali tunawaambia kwamba inna hadha alilma dinun, kama alivyosema Muhammad bin Sirin katika tabi'in rahimahullahu ta'ala, inna hadha alilma dinun, hakika elimu hii ndiyo dini. Hii elimu tunayosoma hii ndiyo dini yenyewe.
Kisha akatoa mwongozo, fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, tazameni ni kwa nani mnachukua dini yenu. Kwa hiyo elimu hii ndiyo dini. Ina maana ukimkebehi kijana wako katika kusoma dini, ukaona kwamba hana lolote na chochote, au ukamzuia, ufahamu kwamba umemzuia katika dini ya Allah jalla wa ala, na ujiandae kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ulichofanya, khiana uliyoifanya dhidi ya mtoto wako.